Damasus Mkenda
Tunapomkaribisha mwenyeji wetu Askofu Thomas ili aje
and to come so that he can introduce the guest speaker,
na kumtambulisha mgeni mzungumzaji wetu, na sisi tutabarikiwa katika jina la Yesu.
and we shall be blessed in Jesus' name.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to the Most High God.
Utukufu kwa Mungu aliye juu sana.
I said that there is other three people
Nimesema kuna watu wengine watatu
who I don't have authority to introduce them.
ambao sina mamlaka ya kuwatambulisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Because their position needs another position.
Kwa sababu ya nafasi zao. Nafasi zao zinahitaji nafasi nyingine ya juu.
Glory to the Most High God.
Utukufu kwa Mungu aliye juu sana.
I want to take this opportunity to welcome Bishop Charles.
Nataka nichukue nafasi hii kumwalika Askofu Charles.
He will introduce the delegation
Yeye atatambulisha watu walioambatana naye,
and also he will welcome the main speaker.
pia atamkaribisha mnenaji wetu mkuu wa leo.
Please stand up.
Tafadhali simama mahali ulipo anapokaribia Askofu Charles.
Welcome my friend.
Unaweza kuongeza makofi yaliyoshiba kwa ajili ya watumishi wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, church.
Hallelujah kanisa.
Hallelujah, church.
Hallelujah kanisa.
You know, I was here.
Unajua nilikuwa hapa.
I was here from Sunday.
Nilikuwa hapa tangu Jumapili.
Not just to be here.
Sio kwamba tu kuwepo hapa,
I was doing something.
nilikuwa nafanya kitu fulani.
I don't want to say it.
Sitaki kukisema hicho kitu.
But I know some people already you have testimony in the name of Jesus.
Lakini najua kuna watu wana ushuhuda katika jina la Yesu.
Already the anointing is flowing.
Tayari upako unatembea.
And listen to me.
Na unisikilize.
Before I welcome the man of God,
Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu,
there is a pastor from Uganda.
kuna mchungaji mwingine ametokea Uganda,
Apostle Daniel sent him to go and pick his visitor for his behalf.
Mtume Daniel ambaye ni mratibu wa safari za mtumishi wa Mungu, alimtuma akamchukue mgeni kutoka kule uwanja wa ndege.
So in 1 minute, I beg, 1 minute.
Sasa naombeni dakika moja tu
Let us welcome Pastor Mwesigwa and come just 1 minute to say hi.
tumkaribishe mchungaji James Mwesigwa aweze kusema tu hai.
Come, my brother, before I welcome the man of God.
Karibu mtumishi wa Mungu, kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu.
Please clap, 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 clap for the man of God.
Pigie makofi, pigie makofi mtumishi wa Mungu.
Say fire, fire, fire.
Sema moto, moto, moto.
Say again, fire, fire, fire.
Sema moto, moto, moto.
When I landed yesterday at the airport
Nilipotua uwanja wa ndege jana
to receive the man of God,
kumpokea mtumishi wa Mungu, nilihisi kitu fulani
I sensed something and I began to speak in tongues
na nikaanza kunena kwa lugha
while waiting for the man of God.
wakati nikiwa namngojea mtumishi wa Mungu.
And when he landed and I received him, I just feel the presence of God.
Na wakati alipotua na nikampokea, nikaanza kusikia uwepo wa Mungu na nikaanza kujua
And I just knew that this is a visitation for Tanzania.
kwamba huu ni mtembeo wa Mungu kwa ajili ya Tanzania,
September is not just going to be a month.
kwamba mwezi wa 9 hautakuwa ni mwezi tu.
We are ending August.
Tunaimalizia mwezi wa 8
We are stepping into September.
na tunaingia mwezi wa 9.
I want to tell you today, as it's a prophetic conference, you are going to move in excellence in Jesus' name.
Nataka nikwambie leo, kama lilivyo ni kongamano la kinabii, unaenda katika viwango kwa jina la Yesu.
The presence of God is going to take you far.
Uwepo wa Mungu utaenda kukupeleka mbali.
This anointing which is here,
Ule upako ulioko hapa
it's not just a bit anointing.
sio upako kidogo tu.
I know this man.
Namjua huyu mtumishi wa Mungu,
That's why I was sent to receive him.
ndio maana nilitumwa kwenda kumpokea.
He has traveled 49 countries.
Ametembelea nchi 49
Just for the sake of Jesus Christ.
kwa ajili ya Yesu tu.
So if he's here now, America is here now, Uganda is here now, Tanzania is here now.
Kwa hivyo kama yuko hapa sasa, Amerika iko hapa, Uganda iko hapa na Tanzania iko hapa.
There is a great breakthrough.
Kuna upenyo mkubwa.
Just get ready, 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 ready.
Kuwa tayari, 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 tayari.
James Mwesigwa, God in Action Center, Kampala. God bless you.
Huyu ni James Mwesigwa kutoka Mungu katika Vitendo kule Kampala, Uganda.
Somebody say amen.
Na mtu aseme amen.
My church, can we welcome the man of God in this place?
Kanisa langu, je, tunaweza tukamkaribisha mtumishi wa Mungu mahali hapa?
I told you how to welcome visitors.
Niliwaambia jinsi ya kukaribisha wageni.
I talked to you yesterday.
Niliwaambieni tangu jana.
We didn't come here to mourn.
Hatukuja hapa kuomboleza.
We came to glorify the name of Jesus.
Tumekuja kulitukuza jina la Yesu.
We came here to receive.
Tumekuja hapa kupokea.
We came here to go to another level.
Tumekuja hapa twende viwango vingine.
We came here to put devil where it belongs.
Tumekuja tumweke shetani pale anapostahili.
And this is the reason why we are here.
Ndio maana tuko hapa.
Every principality
Kila nguvu, kila ufalme lazima uanguke katika jina la Yesu.
must fall down in the name of Jesus. Let me hear your amen.
Nisikie ameni yako.
Bishop, presiding bishop,
Askofu mkuu,
thank you to welcome us.
asante kwa kutukaribisha.
Thank you to allow your friend, your brother,
Asante kwa kumruhusu rafiki yako, kaka yako,
even if he wants us to be here,
hata kama angetaka situwe hapa
but without your authority, even if we serve God,
bila mamlaka yako, hata kama tungemtumikia Mungu tusingeweza kuwa hapa.
we didn't be here. So we honor you, we salute you.
Kwa hivyo tunakuheshimu na tunakupigia saluti.
God bless you, sir.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Thank you, man of God.
Asante mtu wa Mungu.
Thank you to be a good friend
Asante kwa kuwa rafiki mwema wa Yesu.
to Jesus. Church, before I bring the man of God,
Kanisa, kabla sijamleta mtumishi wa Mungu,
I want to honor the men and the women of God.
nataka niwatambue wanawake na wanaume, nataka niwaheshimu watumishi wa Mungu.
To honor them. Thank you for coming.
Asanteni kwa kuja.
I have here Kemigisha.
Kamugisha.
Kamugisha.
Nimesikia Kamugisha.
That's my brother.
Huyo ni ndugu yangu.
Yeah, it's my brother.
Huyo ni ndugu yangu.
We are the same.
Sisi ni wale wale.
When you hear those names, it's my tribe.
Ukisikia tu hayo majina ni kabila langu.
We can talk Kihaya
Tunaweza tukaongea Kihaya
because we are not just neighboring, we are the same family.
na kwamba sisi sio majirani tu bali sisi ni familia moja.
So God bless. At least I have my family here.
Mungu akubariki sana. Na afadhali na ndugu hapa.
And I know I can eat matoke because Kemigisha is here and my sister.
Na ninajua sasa naweza kula matokeo ya kweli kwa sababu amekuja na dada yake
Sister who?
Yusta
The name from of our place.
Mtayoba.
Yeah, thank you, Mutayomba.
Ndio, matoke yapo.
Hallelujah.
Haleluya.
My sister with your husband,
Dada yangu Josephine na mume wako, Mungu akubariki.
God bless you. Apostles, evangelists.
Wa mitume, wainjilisti.
I don't know, I can't explain everybody, but God bless you.
Siwezi kumuelezea kila mmoja, lakini Mungu awabariki.
You are coming here is not for vain.
Kuja kwenu hapa sio bure.
You are going to receive something in the name of Jesus.
Taenda kupokea kitu katika jina la Yesu.
Somebody say amen.
Na mtu aseme amen.
Now the man I'm going to bring to you,
Sasa mtu ambaye naenda kumleta kwenu,
you may ask, what is your name?
unaweza kuuliza jina lako nani?
I'm Charles Musale.
Mimi naitwa Charles Musale.
That's the name I use always.
Hilo ndio jina natumia kila mara.
You can add Mwesigwa or you can add King.
Unaweza ukaongeza kule mbele Mwesigwa au King au mfalme.
So when I hear the Kamugisha and the Mwesigwa, we are the same.
Kwa hivyo ninaposikia Kamugisha au Mwesigwa ni wale wale.
Hallelujah.
Haleluya.
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
I pastor a church in Kampala
Mimi nachunga kanisa pale Kampala.
called Change for Christ Church International.
Linaitwa ni kanisa la kimataifa la Kristo pale Kampala.
I am the bishop and I'm the founder of that ministry.
Mimi ni askofu na mimi ni mwanzilishi wa hiyo huduma.
So under me, I have 372 churches.
Chini yangu nina makanisa 372.
But I have left all for this work.
Sasa nimeacha makanisa yote haya 372 kwa ajili ya kazi hii.
We are not here that we are lacking where to preach.
Hatuko hapa kwa sababu tumekosa mahali pa kuhubiri, hapana.
We are here for you.
Tuko hapa kwa ajili yako.
I said we are here for you.
Tuko hapa kwa ajili yako.
And we have carried a lot of gifts from heaven.
Na tumebeba zawadi nyingi sana kutoka mbinguni.
We have your prophet word.
Tunalo neno lako la kinabii.
Be ready to receive.
Kaa tayari kupokea.
Don't allow anybody
Usiruhusu mtu yeyote kukuambia kitu kingine.
to tell you another thing. Open your eye, spiritual eye, so that you can know what's going on in the name of Jesus.
Fungua macho yako, macho ya kiroho, ili uweze kujua kile kinachoendelea katika jina la Yesu.
Now, are you ready to receive the man of God?
Sasa uko tayari kumpokea mtu wa Mungu?
If you are ready, say amen.
Kama uko tayari sema amina.
Now, the man I'm going to welcome,
Sasa mtumishi naye na kumkaribisha, ninamjua,
I know him. I have visited him.
nimewahi kumtembelea, nimewahi kuhubiri kwenye kanisa lake,
I have preached to his church. I have been to America many times.
nimekuwa kule Marekani mara nyingi,
He has opened for me more doors.
amenifungulia milango mingi.
So it's not new to me.
Kwa hiyo sio mgeni kwangu, ni baba yangu,
He's a father. He's a father.
ni baba yangu.
He's a father to his children.
Yeye ni baba kwa watoto wake,
He's a director.
ni mkurugenzi,
He has many things.
anayo mambo mengi.
But today, I am happy
Lakini leo ninayo furaha kupokea mtumishi wa Mungu kutoka Alabama, Marekani.
to receive the man of God from Alabama, USA. Let women and men stand up, shout, jump, as we are welcoming the man of God.
Wanawake na wanaume, tusimame, tupige kelele, ruka ruka, tunapokaribisha Mungu.
Shout, shout, shout.
Piga kelele, piga kelele, piga kelele. Amina.
Just raise your hands wherever you are. Father, we want to thank you.
Baba, tunakushukuru.
You higher than the highest.
Uko juu ya vilivyoko juu.
You greater than the greatest.
Wewe ni mkuu zaidi ya vikuu.
You are the author and the finish of our faith.
Wewe ni mwanzilishi na maliziaji wa imani yetu.
We can't say who you are,
Hatuwezi kuelezea wewe ni nani,
but you have been faithful to us.
lakini umekuwa mwaminifu kwetu.
Bless every woman, every man.
Bariki kila mwanamke na kila mwanamume.
This meeting is not for me.
Hii haina chochote kwa ajili yangu.
This meeting belongs to your God.
Huu mkutano ni kwa ajili yako Mungu.
Touch lives and change lives.
Gusa maisha na ubadilishe maisha.
We're ready for the open heaven.
Tuko tayari kwa mbingu iliyo wazi,
Anoint where it needs the oil.
upako unaoweza kuvunja nira
And let there be a great elevation.
na kuwe na kuinuliwa kwa hali ya juu.
Come on, talk to somebody. Say, I have a greater destiny.
Mwambie mtu ninayo hatima kubwa
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
You can get seated in Jesus' name.
Unaweza ukaketi katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen. Are you ready for the word of God?
Amina. Je, mko tayari kwa ajili ya neno la Mungu?
I'm happy to be back in Tanzania.
Nina furaha kurudi tena Tanzania.
I was in Tanzania, I don't remember how many years I met Apostle Nixon.
Nilikuwa Tanzania sikumbuki ni miaka mingapi iliyopita, lakini nilikutana na Mtume Nixon.
He interpreted me as a great man.
Alimtafsiria ni mtu mkubwa.
Say amen.
Mtu aseme amina.
When I saw him, I said, oh God, these guys are still here serving God.
Nilipomuona nikasema, oh Mungu, kumbe huyu mtu yuko hapa akiendelea kumtumikia Mungu.
Say amen.
Na mtu aseme amina.
Greeting from my family.
Salamu kutoka kwa familia yangu na kanisa letu,
and our church. They love you so much.
wanawapenda sana.
It's already in the morning over there.
Kule ni asubuhi,
They are really helping us to intercede for this meeting.
wanatusaidia kwa kuiombea mikutano hii.
I don't know whom God sent me to,
Sijui ni nani niliyetumwa kwake na Mungu,
but there is somebody God is looking for this meeting.
lakini kuna mtu ambaye Mungu anamtafuta katika mkutano huu.
I may not speak a lot of words,
Naweza nisiongee maneno mengi ya Mungu,
but there is a divine word for somebody.
lakini kuna neno la kiungu kwa ajili ya mtu.
Say amen.
Na mtu aseme amina.
I want you to be very attentive
Nataka uwe makini sana,
because I'll be brief,
kwa sababu nitakuwa kifupi sana,
but in a powerful way.
lakini katika njia ya nguvu.
And tomorrow, I think, I don't know your schedules,
Na kesho sijui ratiba yetu,
but I want to be given time so that I may finish early.
nataka nipewe muda wa kutosha ili niweze kumaliza mapema.
Say amen.
Na mtu aseme amina.
You see, in the US,
Mnajua kule Marekani
we preach short time.
tunahubiri kwa ufupi sana.
Not because we are too busy,
Ni sio kwa sababu tuna shughuli nyingi sana,
but we give God the whole time. In that time we give God.
lakini tunampa Mungu muda wote tunapokuwa na huo muda.
And when we make sure that we are in the presence of God, we surrender everything.
Na tunapohakikisha ya kwamba tuko katika uwepo wa Mungu, tunajiachilia, tunaachilia vyote kwake.
So we shall be doing everything. When the time comes for the word, we shall be directed to the word of God.
Kwa hivyo muda unapokuja kwa ajili ya neno, tunaelekea kwenye neno.
Say amen.
Na mtu aseme amina.
Open with me in the book of Luke chapter 10,
Fungua pamoja na mimi kitabu cha Luka sura ya 10
verse 30 to 35.
na mstari wa 30 mpaka 35
In Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
And Jesus answered, said, a certain man went down from Jerusalem to Jericho and fell among thieves, which stripped him of his raiment and wounded him, and departed, leaving him half dead. And by chance there came down a certain priest that way, and when he saw him, he passed by on the other side. And likewise Levi, when he was at the place, came and looked on him and passed by on the other side. But a certain Samaritan, as he journeyed, came where he was, and when he saw him, he had compassion on him, and went to him, bound up his wounds, pouring in oil and wine, and set him on his own donkey, brought him to an inn, took care of him. And on the morrow, when he departed, he took out 2 pence, gave them to the innkeeper, and said unto them, Take care of him, whosoever thou spends more, when I come again, I'll repay thee.
Kitabu cha Luka sura ya 10 kuanzia mstari wa 30. Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu na kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo, alipofika pale akamwona, akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia. Akamkaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa Zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
Say amen.
Nasema amina.
The Bible says that there was a certain man.
Biblia inasema kulikuwa na mtu mmoja.
When the Bible talks about a man, it talks to somebody in the image of God.
Biblia inapoongea habari za mtu inaonyesha mtu ambaye ana sura ya Mungu.
And that person had an idea.
Na huyu mtu alikuwa na wazo.
Maybe it was a dream or a vision.
Pengine yalikuwa ni maono au ni ndoto.
This person lived in the city of Jerusalem.
Na huyu mtu aliishi katika jiji la Yerusalemu.
And he dreamed that one day he need to move from one level to another level.
Na akaota ya kwamba siku moja atavuka kutoka hatua nyingine na kwenda hatua nyingine.
He desired to not to remain in the same levels.
Alitamani kwamba asibaki katika viwango vile vile,
The Bible says that he did not end on talking.
na kwamba hakuishia hapo tu kuongea,
But after dreaming and he had an idea,
lakini baada ya kuota na kuwa na wazo,
he exercised the action.
alianza kutendea kazi yale aliyoota.
He started to move on towards where he wanted to go.
Alianza kutembea na kwenda kule alikokuwa anataka.
God created mankind not to remain on the same level,
Mungu alimuumba mwanadamu sio abaki katika viwango vile vile,
not to stay the same like Jesus.
sio kubaki mahali pamoja kama Yesu.
Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele.
But someone whom he has created in his image,
Lakini yule aliyemuumba kwa sura yake
he must move from glory to another glory,
ni lazima akue kutoka utukufu hadi utukufu,
from power to another power.
kutoka nguvu moja kwenda nguvu nyingine.
Therefore, this journey started with an idea.
Kwa hiyo hii safari ilianza na wazo. Sema amina.
Jerusalem represents the foundation of God.
Yerusalemu inawakilisha msingi wa Mungu.
Anybody on the foundation of God,
Yeyote mwenye msingi wa kiungu,
anybody standing on that foundation,
yeyote atakayesimama kwenye huo msingi,
every idea, every dream, every vision, no matter what is on the way,
kila wazo, kila ndoto, kila maono, haijalishi nini kiko njiani,
you have a work to penetrate in the name of Jesus.
unayo njia ya kupenya kwa jina la Yesu.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says that when he was in Jerusalem,
Biblia inasema alipokuwa pale Jerusalem,
nobody knew that he would penetrate.
hakuna aliyejua ya kwamba atapenya.
No, nobody knew that he would succeed.
Hakuna aliyejua ya kwamba atafanikiwa.
He was in the image of God.
Alikuwa katika sura ya Mungu.
What makes a mankind
Nini kinachomfanya mwanadamu?
is the soul, the spirit, and the body.
Ni nafsi, roho na mwili.
And according to God, every human being in the image of God, found on godly foundation,
Na kulingana na Mungu, kila mwanadamu katika mfano wa Mungu ameumbwa katika msingi wa kiungu.
there must be a breakthrough in the spirit, in the soul, and in the body.
Lazima uwe na upenyo katika roho, katika nafsi na katika mwili.
And when it happens, it means that person in the image of God will live a life of subdue, of ruling, of breaking through.
Na ikitokea, ina maana kwamba huyo mtu ambaye ana sura ya Mungu ataishi maisha ya kutiisha, ya na kuongoza, ya kupenya,
Because what is working in him is the power of the Most High God.
kwa sababu kinachofanya kazi ndani yake ni nguvu ya Mungu aliye juu.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says that this man, when he sat down, he told his neighbors, his friends, my journey go through Jericho.
Biblia inasema kwamba huyu mtu alipoketi chini akawaambia majirani zangu, marafiki zangu, safari yangu hii ni ya kuelekea Yeriko.
Say amen.
Sema amina.
Ask your neighbor, what's your destiny this year?
Muulize jirani yako, hatima yako ni wapi? Au safari yako inaelekea wapi?
Your idea must be something which is say for your better tomorrow.
Wazo lako lazima liwe ni kitu ambacho kinasema kwamba kesho yako ni bora zaidi.
Your dream must be with the strong foundation of the God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Ndoto yako ni lazima iwe na msingi imara wa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
And when you begin to move on,
Na utakapoanza kutembea,
no matter what is on the way,
haijalishi ni nini kiko njiani,
no matter what you can meet,
haijalishi utakutana na nini,
no matter what the devil has planned,
haijalishi shetani amepanga nini,
no matter what the obstacles, no matter what the harder the journey is,
haijalishi ni vikwazo vya aina gani, haijalishi huko upande wa pili wa safari una nini,
no matter how many has failed,
haijalishi wangapi wameshindwa.
when you begin on the foundation,
Unapoanzia kwenye msingi,
the backup of the God of your father,
yaani msingi wa Mungu wa baba yako,
it helps you to move on.
itakusaidia kusonga mbele.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Let me preach to some people here.
Ngoja nihubirie baadhi ya watu hapa.
Tell your neighbor, don't leave your seat here.
Mwambie jirani yako, usiache kiti chako hapa.
You may leave God here and you go with another God.
Unaweza ukamwacha Mungu hapa na ukaenda na Mungu mwingine.
I wish I was in Nigeria
Natamani kama ningekuwa kule Nigeria
or in Uganda.
au ningekuwa Uganda,
But there are few people here in Tanzania.
lakini kuna watu wachache hapa Tanzania.
Your time
Majira, wakati wako
has come through this meeting.
yamekuja kupitia mkutano huu,
Has come no matter what has hindered you.
yamefika. Haijalishi ni kitu gani kilichokuzuia.
When we dream and we are founded on the foundation
Tunapoota na tumejengwa katika msingi wa Mungu mwenye nguvu, tunatakiwa tutende,
of the mighty God, we need to act, to put all things in action.
tuweke vitu vyote kwenye matendo,
We need to be ready to move, no matter how things are.
tuwe tayari kutembea, haijalishi mambo yakoje.
Dreaming and having ideas
Kuota na kuwa na mawazo
without putting things into action, you end up dreaming,
bila matendo, utaishia kuota,
you end up there, you speak on everything, but nothing working out.
utaishia pale, utaongea vitu vyote, lakini hakuna kitakachoonekana.
I'm here to steer your step.
Nimekuja hapa kuwachochea,
I'm here to shake your step.
nimekuja kuwatikisa.
It's time to move on.
Ni wakati wa kusonga mbele,
It's time to go to another level.
ni wakati wa kwenda viwango vingine,
It's time to face another level.
ni wakati kwenda viwango vingine, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Say amen.
Sema amina.
Touch your neighbor.
Mguse jirani yako, mwambie jirani yako, sijui kuhusu wewe, lakini mimi naenda mahali, naenda mahali, naenda mahali, naenda mahali, kwa jina la Yesu.
Tell your neighbor, I don't know about you, but I'm going somewhere. I'm going somewhere. I'm going somewhere. I'm going somewhere. In the name of Jesus. Say amen.
Sema amina.
As I'm winding up,
Ninapomalizia,
the Bible says he started anyway the journey.
Biblia inasema akaanza safari yake,
And everyone knew maybe you fell.
na kila mtu akajua pengine atashindwa,
Maybe some say he's going to die on the way.
na wengine pengine wengine walisema atafia njiani.
Your idea
Wazo lako
can change your tomorrow.
inaweza ikabadilisha kesho yako.
The decision we make today determines our future.
Maamuzi tunayoyafanya leo yanaelezea hatima yetu itakuwaje.
The outcome
Matokeo
of what you decided yesterday
ya kile ulichoamua jana
can show which level you are operating on.
yanaweza kuonyesha wewe unatenda kazi katika viwango gani.
This man,
Huyu mtu
he started from Jerusalem
alianzia Jerusalem
And he said, I must reach Jericho.
Na akasema, lazima nifike Jericho,
I must step over there.
lazima nikanyage pale.
He was confronting the city
Alikuwa na ukabili mji,
which has a big and hard walls.
ni mji ambao una vita na unakuta, na huo mji ulikuwa umekwisha laaniwa,
And that city was already cursed. No one was able to enter or to come out.
hakuna aliyeweza kuukanyaga.
Which means his destiny did not fear
Inamaanisha hatima yake hakuogopa
what happened to other generations.
kwamba vizazi vingine vilitokea nini,
What happened to those who came before him.
ni kwamba kulitokea nini kabla ya yeye.
He knew that where others were cast,
Alijua kwamba mahali ambapo wengine walilaaniwa, mimi nitabarikiwa.
I will be blessed. Where others couldn't enter,
Mahali ambapo wengine hawakuweza kufika,
I will penetrate and enter.
nitapenya na kuingia.
Where others can't come out, I will come out and I will be able to enter.
Mahali ambapo wengine hawezi kutoka, mimi nitatoka na mimi nitaingia.
I prophesy tonight, no matter who came before you, no matter how the journey was, you are going somewhere.
Ninamtabiria mtu, haijalishi nani aliyekutangulia, haijalishi safari ni ikoje, unaenda mahali.
Your foundation of the God of Abraham, Isaac and Jacob is shall back you up.
Wewe uko kwenye msingi wa Mungu wa Ibrahimu na ya Isaka na Yakobo, yuko nyuma yako.
You're not going to die in the way.
Hautafia njiani,
You're not going to be stoppable. Your God is watching you.
hautazuiliwa. Mungu wako anakuangalia.
Your God is ready to see you through.
Mungu yuko tayari kukuona unapenya.
Your God is ready to handle you.
Mungu yuko tayari kukushikilia.
No matter what the devil has done.
Shetani hawezi kukushusha chini.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
The Bible says that when he reached in the middle of the journey,
Biblia inasema alipofika katikati ya njia ya safari,
the devil came mad
shetani akawaingia watu
and he started to strip him.
na wakaanza kumtandika.
He had nothing to do.
Hakuwa na cha kufanya.
Let me tell you people,
Wewe niwaambieni watu,
if you are not going anywhere, the devil is your friend.
kama uendi popote, shetani ni rafiki yako tu.
But if you are going somewhere,
Lakini kama unaenda mahali,
be ready to meet all the challenges.
kuwa tayari kukutana na changamoto zote.
Life is a journey.
Maisha ni safari,
Salvation is a journey.
wokovu ni safari.
Sometimes
Wakati mwingine
to begin is not the issue,
kuanza si tatizo,
and to end is not the issue.
hata kufika sio tatizo,
But if you win the middle,
lakini ukishinda hapa katikati,
you have won your beginning and you win your end.
umeshashinda mwanzo wako na utashinda mwisho wako.
Say amen.
Sema amina.
There are some people here, you are already in your middle of your spiritual journey, of your material journey, of your financial journey, and the devil has tried to strive, to hinder, to take everything.
Kuna baadhi ya watu hapa tayari uko katikati na katika safari yako ya kiroho, katika safari yako ya kawaida, katika safari yako ya kifedha, na shetani amekuwa akijaribu kukuchapa, kukuzuia, kuchukua kila kitu.
I'm here to tell you, a living dog, a living dog is better than a dead lion.
Niko hapa kukuambia Mungu anayeishi, Mungu aliye hai, yeye ni kuliko simba aliyekufa.
A living dog is better than a dead lion.
Mbwa aliyekufa ni bora, ni mbwa aliye hai ni bora kuliko simba aliyekufa.
Say amen.
Sema amen.
If you are still alive, there is hope.
Kama bado uko hai, kuna tumaini, na tumaini liko hapa na ni sasa.
And the hope is here. And it's now. You shall not die on the way.
Hautafia njiani,
You shall progress towards your destiny.
utafikia hatima yako.
You shall penetrate where others have never penetrated.
Utapenya mahali ambapo wengine hawakupenya.
No matter what you have met on the way,
Haijalishi umekutana na nini njiani.
the Bible says, when they stripped him,
Biblia inasema walipompiga
He was happy as he was going somewhere, and they take whatever he had.
Alifurahia kwa sababu alikuwa anaenda mahali na wakachukua kila alichokuwa nacho.
He said, all this is happening because I have a destiny.
Akasema haya yote yanatokea kwa sababu nina hatima.
Maybe you are going through a hard time.
Pengine unapitia wakati mgumu, nataka nikuhakikishie,
I want to assure you, if you overcome that level, there is a special level, there is a special anointing, there is a special grace coming upon your life for a new level.
kama ukishinda kuna kiwango maalum, kuna upako maalum, kuna neema maalum ambayo inakuja maishani mwako na kukupeleka viwango vya juu zaidi.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says, when he was stripped
Biblia inasema wakati akiwa hapo
and taken everything,
na kuwa amechukuliwa kila kitu,
he was left on the way.
aliachwa pale njiani.
Jesus is the way,
Yesu ndiye njia,
the truth, and life.
ukweli na uzima.
This journey of life,
Hizi safari za maisha,
the solution is Jesus.
suluhisho ni Yesu.
Whether the devil fight,
Hata kama shetani anapigana, weka hapo, kaa safarini.
stay in. Whether everything was taken,
Hata kila kitu kikiwa kimechukuliwa, weka njiani.
stay in the way. The Bible says, when he settled there, he had nothing.
Biblia inasema alipokuwa amekaa hapo hakuwa na chochote,
And the first opportunity came.
na fursa ya kwanza ikaja.
And when they looked to him,
Walipomwangalia
they saw the wounds.
wakaona majeraha, hakuwa na chochote.
They saw nothing. This world may not see anything in you.
Dunia hii inaweza isione chochote ndani yako,
But if you have an idea,
lakini kama una wazo,
you have a dream, you are struggling for your destiny,
unayo ndoto, unang'ang'ana kwa ajili ya hatima yako,
no matter how many wounds,
haijalishi una majeraha mangapi, endelea kusonga.
keep moving. Say amen.
Sema amina.
Bishop, we are serving in a generation where many people are wounded.
Askofu, tunatumika katika kizazi ambacho wengi wamejeruhiwa,
Pastors are wounded.
wachungaji wamejeruhiwa,
Apostles are wounded.
mitume wamejeruhiwa,
Children of God are full of wounds.
wana wa Mungu wamejaa majeraha,
And some have given up.
na wengine wamekata tamaa,
Some have changed their focus,
wengine wamebadilisha mwelekeo
looking towards Jesus.
wa kumwangalia Yesu,
They are looking on their wounds.
wanaangalia majeraha yao.
This man did not complain.
Huyu bwana hakulalamika,
This man did not give up.
huyu bwana hakukata tamaa.
When the first opportunity came
Wakati fursa ya kwanza ilipokuja,
and he expected to receive something,
akiwa anatarajia kupata kitu,
he knew my time has come to move on.
alijua ya kwamba wakati wangu umefika.
When they saw the wound,
Walipoona majeraha wakapita kando.
they bypassed it. And this man did not cry.
Na huyu mtu hakulia,
He continued to stay in the way.
akaendelea kusubiri njiani.
The Bible said the second opportunity came.
Biblia inasema fursa ya pili ikaja,
And when they saw him, he was already wounded.
na walipomuona tayari ameshajeruhiwa.
This man did not die.
Huyu mtu hakufa,
Neither pray prayers of giving up.
hata kuomba maombi ya kukata tamaa.
He kept in that same place.
Aliendelea kukaa pale pale,
Because David said, I waited upon the Lord.
kwa sababu Daudi anasema nalimngojea Bwana,
And when he appeared,
na alipotokea
he answered all my questions.
akajibu maswali yangu yote.
When this man was there,
Wakati huyu mtu akiwa pale,
he knew that he has nothing to do.
alijua ya kwamba hana cha kufanya,
But if God intervenes,
lakini kama Mungu ataingilia kati,
there will be no any
Setback, but there will be an uplifting.
Hakutakuwa na kurudi nyuma, Nitainuliwa.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says the third opportunity was a good Samaritan.
Biblia inasema nafasi ya tatu alikuwa ni Msamaria mwema.
And when he saw this man wounded, sat down, naked without anything, he discovered this wounded soldier, this wounded man is coming from somewhere.
Na alipomwona huyu mtu akiwa amejeruhiwa, ameketi chini akiwa uchi hana chochote, akagundua kwamba huyu askari aliyejeruhiwa, huyu mwanamume aliyeumizwa anatokea mahali, inawezekana anaenda mahali, natakiwa kufanya kitu,
He must be going somewhere. I need to do something because he might not be here for nothing.
pengine kwa sababu hawezi kuwa hapa bila sababu yoyote, lazima anakuwa hapa kwa sababu anaenda mahali.
He must be here because he's going somewhere. The Bible says he got the oil and he come now to this man and he started to treat all the wound.
Biblia inasema akachukua mafuta na akamwagia yule mtu, akaanza kutibu kila kidonda, akatibu vile vidonda, na yule mtu akawa ametulia.
And he treated the wound. And the man was settled. The Bible says after treating the wound, he did not leave him there.
Biblia inasema baada ya kutibu yale majeraha hakumwacha pale, akamchukua akamshika mkono akamuinua.
He gave him a hand and he lifted him. The Bible says he put him to his own donkey and he told him, now it's time to move.
Biblia inasema akamweka kwenye punda wake na akamwambia, ni wakati sasa wa kusonga
And you are not moving with your feet now.
na hautaendelea kukaa hapo tena.
I'm now in charge of your journey.
Sasa mimi ndiye mkuu wa safari yako.
I want to prophesy.
Nataka kumtabiria mtu.
You started with your ability.
Ulianza kwa uwezo wako,
You started with your strength.
ulianza kwa nguvu zako,
You started with your small strength.
ulianza na nguvu yako kidogo,
But through this week,
lakini kupitia wiki hii
the Good Samaritan, his name is Jesus, is going to take charge.
Msamaria mwema, yeye ni Yesu, yeye
Is going to take charge for every dreamer.
anaenda kukusimamia kwa kila mwotaji kutibiwa.
For I love that.
Naipenda hiyo.
The Bible says that after the treatment, he was lifted.
Biblia inasema kwamba baada ya kutibiwa aliinuliwa.
Yes. Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
don't see my size. Come on, talk to your neighbor. Say it's not about my size.
mwambie jirani yako, sio kulingana na kiwango changu,
It's about the source.
ni kuhusu chanzo.
Say amen.
Sema amina.
The Bible says, after being lifted,
Biblia inasema baada ya kuinuliwa
they put him on the donkey.
akampandisha kwenye punda wake.
Tell your neighbor, donkey is coming.
Mwambie jirani yako, punda anakubeba.
Donkeys doesn't come
Punda huwa hambebi,
with the people who are wounded.
habebi mtu aliyeumizwa.
Donkeys always operate in time of healing.
Punda siku zote hutenda kazi wakati wa uponyaji.
Elevation to operate in your life, healing must be already your portion.
Ili uweze kuinuliwa ni lazima uponywe kwanza.
And when the donkey took that charge,
Na wakati huyo punda atakapokuwa amechukua nafasi yake,
it was no longer this man walking.
huyu mtu hakutembea tena.
It was the donkey walking behalf of this man.
Ilikuwa ni punda anatembea badala ya yule mtu.
Maybe he started with his speed.
Pengine alianza kwa mwendo kasi wake,
And when the donkey comes in,
na wakati punda alipokuja
it will never be his speed now.
haitakuwa tena mwendo kasi wake,
It will be the donkey's speed now.
itakuwa ni mwendo wa punda.
There is a godly speed in your life will never be stoppable in the name of Jesus.
Kuna mwendo wa kiungu maishani mwako ambao Simamishwa kamwe kwa jina la Yesu.
There are people who went before you,
Kuna watu waliokutangulia,
but the donkey is coming on a terrible speed.
lakini punda anabeba
In the mighty name of Jesus.
jina la Yesu.
Say yes. Donkey anointing.
Upako wa kipunda unapokuja,
When it came, this man started to relax.
huyu mtu akaanza kupumzika.
The Bible says he took him to an inn,
Biblia inasema akampeleka kwenye hoteli,
not to the hospital.
sio hospitalini.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako,
sometimes you need to relax.
wakati mwingine unatakiwa upumzike, ufurahie maisha.
But you never relax until you are healed.
Hauwezi kupumzika mpaka upone.
Wounds will never allow you to be taken to the innkeeper.
Vidonda havitakuruhusu upelekwe hotelini kwa mwangalizi wa hoteli.
But when you are healed,
Unapokuwa umepona,
they are taking you to another level.
wanakupeleka viwango vya juu zaidi.
Your speed has changed.
Mwendo wako umebadilika,
And another thing, you are going to relax.
na vitu vingine unaenda kupumzika.
Say amen.
Sema amina.
Lastly, the Good Samaritan said,
Mwisho, Msamaria mwema akasema,
take care.
mtunze,
Take care.
mtunze.
Some of us, we are children of God.
Baadhi yetu ni wana wa Mungu.
But this world has never submitted to serve us.
Hii dunia haijawahi kunyenyekea kwetu.
The Lord bless you.
Mungu akubariki.
Let that wound be delivered.
Hivyo vidonda vifunguliwe
In Jesus' mighty name.
kwa jina la Yesu.
No matter what they said,
Haijalishi wamesema nini,
no matter what you have been going through,
haijalishi umekuwa ukipitia nini,
I declare a new beginning.
naanza sasa kutangaza kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, you are blessed.
Umebarikiwa
In Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
A good Samaritan said,
Msamaria mwema
take care of him.
akamtunza.
Some of us, we are relaxing now.
Baadhi yetu tunapumzika sasa.
In my ministry, I'm not struggling.
Katika huduma yangu sing'ang'ani tena.
These guys can testify.
Hawa wanaweza wakashuhudia.
But I went through some terrible situation.
Lakini nilipitia hali mbaya sana.
But I'm operating under the heaven government on earth.
Lakini ninatenda kazi katika serikali ya kiungu hapa duniani.
Take care of him.
Mtunze.
And when he said take care of him,
Na aliposema kwamba atunzwe, ni mwenye nguvu, ni Mungu mkuu.
he's the boss. Everything must salute.
Kila kitu lazima kikupigie saluti.
Everything must surrender.
Kila kitu lazima kijisalimishe kwako.
Everything must submit.
Kila kitu lazima kinyenyekee kwako.
Say amen.
Sema amina.
There are some people here.
Kuna baadhi ya watu hapa,
Your time of struggle is coming to an end.
wakati wenu wa kung'ang'ana umefika mwisho.
You begin to experience the grace of God.
Utaanza kukutana na neema ya kiungu.
You serve God faithful
Umemtumikia Mungu kwa uaminifu
because you are in that level now.
kwa sababu uko katika viwango hivyo sasa.
Wherever you step,
Kila hatua unayopiga
he has spoken.
anaongea.
Take care of my daughter.
Tunze binti yangu, tunze mtumishi wangu, tunze mwanangu.
Take care of my servant. Take care of my son. And when he speaks that, nothing will stop the word of the master.
Na anapoongea hivyo, hakuna kinachozuia neno la Bwana mkubwa.
Say amen.
Sema amina.
Tell three people,
Waambie watu watatu,
My time for elevation is now.
majira yangu ya kuinuliwa ni sasa.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Are you done?
Yeah, uko tayari?
Today we don't need to do much things
Leo hatutaki kufanya mambo mengi
before elevation and anything else.
kabla ya kuinuliwa na kitu kingine chochote kile.
Let him treat us.
Acha atutibu,
Let him take charge of us.
acha yeye atutunze.
Say amen.
Sema amina.
Some people are going to enjoy salvation.
Baadhi ya watu wataenda kufurahia wokovu.
Salvation is not a group of failures.
Wokovu sio mahali pa watu walioshindwa.
Salvation is not a group of problems.
Wokovu sio kikundi cha watu wenye matatizo na shida.
Salvation is where we come.
Wokovu ni mahali ambapo tunaweza,
When we come and we meet the Good Samaritan,
tunapokutana na Samaria mwema, tunajiachilia kwake.
we surrender everything.